Kwa wale ambao tulikuwepo kuanzia msimu wa kwanza, tulianza na Sasa Itakuwaje. Kama mnakumbuka, tulikuwa na MC Garabi, tulikuwa na Neema Alois pamoja na Lulu Diva. Lakini kadri ya siku muda ulivyokuwa unakwenda, tuliweza kubadilika. Msimu wa pili ukafika, tukasema je, upo tayari? Tukaongeza watu kwenye stage, tukawa tuna MC Garabi, Neema Alois, Lulu Diva pamoja na Anty Ezekiel. Lakini kwa msimu wa tatu, msimu ulioisha, tulikuwa tuna kauli yetu mbiu tunasema kazi kwako. Kazi kwako tulikuwa tuna wale wale, lakini tulikuwa tunaongeza nyongeza kila baada ya vipindi vinne mpaka vitano. Tulikuwa tuna MC Garabi, tuna Neema Alois, tuna Lulu Diva. Lakini kila baada ya episode 5 au vipindi vitano tulikuwa tunabadilisha. Ndio mlikuwa mnamuona kuwa kuna Baton Mwemba, Mwijaku, tulikuwa tuna kina Gigy Money, tulikuwa kina Minaali wanakuja. Kwa hiyo PhD. Lakini this time around msimu wa 4 tumesema tusije kitoto, kwa sababu Mr. Right nadhani ndio show ambayo kwa sasa hivi kila mtu ikifika weekend, ikifika Jumamosi kuanzia saa 4 kamili usiku, mtu anakimbilia kwenye kisimbuzi chake cha StarTimes, anaweka channel 401 kwa dishi, anaweka 161 kwa antena. Lazima muone Garabi, lazima muone Lulu Diva. So kwa kipindi cha sasa hivi tumesema tuitie nyama zaidi kwenye upande wa maudhui kwa maana ya kimabadiliko. Lakini mabadiliko hayo yanategemea na pia na ile slogan ya msimu husika. Msimu huu tuna zamu yako. Kwa nini zamu yako? Tumesema zamu yako kwa sababu tunaamini watu wengi walikuwa nafikiri Mr. Right ni ya watu fulani, watu wachache kutoka sehemu fulani. Ndio maana this time around tukasema tutafanya audition kumpa mtu nafasi, tumwambie sasa hii ndo zamu yako na wewe kuonekana katika kipindi cha Hello Mr. Right.